Kwa wewe ambaye unatafuta nafasi ya scholarship ya kusoma Australia, basi nafasi hii ni kwa ajili yako. Video hii ni kwa ajili yako na application deadline ni tarehe 30 mwezi wa 4 2026. Kwa hiyo bado una nafasi ya kuomba. Hii ni online Australian Award Scholarship Information System. Kwa hiyo kama hauna account, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii neno register ili uweze kufanya usajili katika poto hii, na nitakuonyesha namna ya kuweza kujisajili katika poto hii ya Online Australian Award Scholarship Information System. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja katika video yetu, hakikisha umesubscribe video hii, umesubscribe channel hii, umelike video hii na umeshare video hii kwa wengine wengi zaidi ili waweze kupata fursa hii. Kwa hatua kwanza kabisa utabonyeza katika sehemu hii iliyoandikwa logon au register. Logon maana yake ni login au register. Kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuweza kuregister account yako. Your account will be logged after 3 unsuccessful login attempt. If you do not have account registered, then you'll need to do so first before proceeding. Click below to register. Utabonyeza sehemu hii ili kuweza kufanya registration ya akaunti yako. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kuangalia procedure zinazotakiwa ili kuweza kufanya registration yako. Kama unavyoona hapa kuna sehemu hii ya email. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa utajaza email yako katika kiboksi hicho. Moja ni zoom kidogo ili uweze kuona vizuri. Utajaza email yako katika sehemu hii. Please be aware that the email address you nominate will be used as a key identifying attribute if you request your OAC's password to be reset. Any authorized access to your nominated email account may result in unauthorized access to your OAC's account. Then hapo unachotakiwa kufanya ni kujaza email yako. Hatua inayofuata utai confirm email. Then family name utaweka jina lako la mwisho. Given name ni majina yako mawili, jina la kwanza na la kati. Tarehe yako ya kuzaliwa utaweka na phone number. Baada ya kuweka phone number, basi utabonyeza neno continue. Okay, utabonyeza neno continue, utabonyeza hiyo neno save hapo kama inavyoonekana. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuonyesha hatua kwa hatua namna ya kuweza kufanya hivi. Baada ya kujaza taarifa zako utabonyeza neno save na utaweza kupata ujumbe huu baada ya kusave registration confirmation. Thank you for registering on the DFAT scholarship system. An email has been sent to you to continue initial password which you can use to log in to the system. Please allow up to half an hour to receive your email. If you do not receive an email, please contact the scholarship support help desk. You will be required to change your password upon first login to the system. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa utaweza kutumiwa email ambayo ni ya confirmation na email hiyo itakuwa imebeba password yako. Kwa hiyo baada ya kulogin tu kwa mara ya kwanza, unachotakiwa sasa kufanya ni kuweza kuchange password hizo ambazo umeweza kutumiwa kwenye email. Kwa mimi nitakwenda kuangalia kwenye inbox yangu ya email kama email imefika au bado. Kwa hiyo email hiyo itachukua muda kidogo kama lisaa moja na nusu au nusu saa. Kwa hiyo hakikisha baada tu ya kupata email yako unaweza kubadilisha, uta login then utabadilisha password zako na utaweza kuendelea na application. Kwa hiyo baada ya kuweza kuipata email, basi tutaendelea na hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo video hii itakuwa na vipande viwili. Hichi hapa ni kipande cha kwanza na kipande cha pili nitaiposti baada ya kuweza kupata hiyo initial password. Okay? Kwa hiyo hakikisha umesubscribe channel hii ili uweze kupata taarifa pale ninapotoa hatua inayofuata au video inayofuata itakayoeleza namna ya kuweza kufanya usajili, namna ya kuweza kufanya application kwa usahihi. Asante na karibu. Tayari nimeweza kupata hiyo email, imeweza kunifikia. Kwa hiyo nitakwenda sasa kuweza kulogin ili tuweze kuona application process hizi zinahitaji nini na nini. Kwa nitakwenda kulogin, nitaingiza email yangu hapa katika sehemu hii, nitaweza kuweka email yangu na hatua inayofuata hapa pia nitaweza kuweka password zangu.
Hapo sasa utakapokuwa umekamilisha ku login hapa, unachotakiwa tu ya kwanza kabisa ni kubadilisha password zako. Unachotakiwa ni kubadilisha password zako hapa. Utaweka password ile waliokutumia na utaweka new password, uta confirm new password, okay. Ukishabadilisha password zako, basi utaweza kuiona hii portal kama jinsi inavyotaka. Ukiangalia hapa juu utaweza kuona sasa kuna home menu, kuna news, kuna application, kuna user information, kuna logout. Kwa nitaingia sehemu hii ya application ili niweze sasa kufanya application yangu. Okay. Ukiangalia kwa juu hapa utaweza kuona kuna code, kuna description, kuna type, kuna status, kuna form status, kuna create date. Hasa uta create new application. Gusa kwenye create new application, then utakuja uta select hapa, select the scheme that you wish to create and submit a new application for, required field. Uta select scheme hapa, ACAR John Allwright Fellowship, Australian Award French Territories, Non-Order, Australian Award Mekong Australian Partnership, Australian Award Scholarship, kwa Australian Award Scholarship Palau, Australian Award Scholarship Brunei, Australian Award Scholarship Singapore, Australian Maritime Security Scholarship, Australian Award Pacific Scholarship. Kwa utaangalia scholarship gani ambayo unahitaji. Mimi nitachagua hii ya Australian Award Scholarship, nitagusa hapo. Then utakuja katika sehemu hii ya next, utabonyeza hapo neno next, na baada ya hapo itakuleta katika sehemu hii ya select the intake round that you wish to create and submit new application for. Intake, utachagua intake ambayo tayari umeshawekewa hapo ni Australian Award Scholarship 2027. Utabonyeza tena neno next. Then hapa sasa utatakiwa kujaza taarifa zako muhimu. Kwa mfano hapa kuna family name, kuna given name, kuna date of birth. Uta select gender pale, then utaweka country of citizenship, utachagua nchi yako hapa. Kwa mimi ni Tanzania, kwa hiyo nitaweka Tanzania. Na baada ya hapo, do you have any dual citizenship? Utaweka no kama una citizenship. Which country are you living in now? Kwa sasa unaishi nchi gani? Kwa hiyo kama bado upo Tanzania, basi utachagua Tanzania pale. Kama bado upo Tanzania, utaweka Tanzania kama kawaida hapa. Na baada ya hapo, have you applied or are you intending to apply for permanent resident and citizenship in Australia? Umesha jaribu au unataka kuomba, utajibu pale kama jinsi unavyotaka. National Identity Number, provide applicable to your territory. Kwa sehemu hii ya National Identity Number utaweka namba zako za kitambulisho, utaweka namba ya kitambulisho chako cha taifa na passport number, provide if you have a passport. Kama unayo basi utaweza kuweka passport hapa, lakini kumbuka huwezi kwenda nchi hiyo bila kuwa na passport. Kwa hiyo kabla hujafanya application hii, hakikisha una passport yako. Japo hapa juu umeambiwa passport number, leave blank if you do not have a passport. Kama hauna utaacha blank, lakini hakikisha unayo passport yako ili kuweza kwenda huko. Na place of birth, hapa utachagua place of birth kama ni Tanzania. Ethical group optional, sio lazima kujaza hiyo ethical group. Then baada ya kujaza taarifa zako namna hiyo, utakuja utabonyeza neno save. Sasa baada ya kujaza hatua ile ya kwanza, hatua inayofuata kama unavyoona hapa, tayari unakuwa umeshapewa description yako, created Australian Award Scholarship. Okay, status iko draft, bado ni incomplete. Hatua inayofuata sasa ni kujaza taarifa zako. Kama unavyoona hapa kuna sehemu 19 na mimi hapa nipo sehemu ya pili. Kwa sehemu ya pili ni contact details, utajaza taarifa zako, sponsor detail, children details, emergency contact details, previous scholarships, scholarship application, proposed duty program, qualification, English language details, computer literacy details, computer training details, current employment, previous employment, supporting statement, professional membership, communication, documentary evidence, declaration. Kwa hakikisha unajaza taarifa zako zote kama jinsi inavyotakiwa. Hakikisha umejaza hizi taarifa zako zote kulingana na hii inavyoonekana. Fuata hii hapa, fuata hii, Utajaza taarifa zako zote kutoka hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka hatua hii ya 18, na hatua ya 19 utadeclare tu au kuthibitisha. Okay? Kwa hiyo hakikisha umejaza taarifa zako zote. Hakikisha umejaza taarifa zako zote kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa update zote kuhusu scholarship, ajira pamoja na elimu, hakikisha una subscribe channel hii. Asante na karibu.